Ambacho nitamwambia asiwe na moyo kama huo kwenye kazi, kwa sababu kwenye kazi kuna mambo mengi. Mbona mimi sikuuzika wakati alinyang'anya ngoma ya Rich Kelo No Love, mimi ndo nilikuwa natakiwa niifanye.
Yeye alikunyang'anya.
Mbona yeye kaifanya?
Kwa mmefanya kama kulipizia.
Sasa mbona mimi sijalalama?
Nyie mmelipizia, si ndio?
Wewe umeona mimi nimelalama wapi? Ambako nimefika nikasema oh, kanichukulia ngoma. Na afu ngoma yenyewe ilikuwa ishapanga kila kitu.
Lakini wewe si mtu mkubwa, lazima ukae kimya.
Mtu kubwa nani?
Hapa ni Mauzo Classic TV. Mimi naitwa Fadhili Kmax Vizo Mtebwa, Mr Talent TZ. Leo bwana, kuna kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii na lile sakata ambalo lilikuwa linaendelea kuhusiana na Director Khasi na Pelva. Of course unaelewa kwamba jana Uncle Vyuma alikuwa anataka kushuti video yake, lakini alikuwa anashuti na Pelva. Sasa wanandoto bwana, kama unavyowajua ni title kubwa, wameamua kujichukulia wenyewe kazi na kuifanya ile kimabavu kwa sababu wana jina. Sasa leo niko na Khasi hapa, tunapiga naye mastori ili kwamba aweze kusanua nini ni nini na nini ni nini, kitu ambacho hatukijui. Kama kawa bosi, unyama ni mwingi, kupendeza kwingi mzee.
Kama kawaida kaka. Kama kawa kabisa. Kawaida brasa, sijapendeza. Nipo kazini, nitapendeza vipi na nipo kazini hapa?
Bila shaka jana ulikuwa location na leo tena upo location, kazi juu ya kazi, au sio?
Na leo tena nipo location. Na kesho tena nitazidi kuwa location. Hapa ni kazi juu ya kazi kakaangu. Yeah.
Sasa kuna hili sakata, kuna hili swala ambalo mimi binafsi nataka wewe uweze kulitolea dugudugu. Jana ilitakiwa video ya Nyambi ishutiwe na Pelva, lakini ukashuti wewe. Ile ilikaa vipi ile?
Blaza, hapo kwanza mimi niseme mimi siwezi nikajua Nyambi na Pelva sijui walifanyaje.
Yeah.
Maana mimi nimepigiwa simu ya kazi njoo ushuti. Nikafika kwa Nyambe kule tukawasiliana naye tukapanga video. Alikuwa baadhi ana idea zake na mimi kuna idea ambazo nikaongeza mle ndani usiku. Asubuhi ndio tuamke tushuti. Kwa mimi siwezi nikajua yeye na Pelva wameongea vipi mpaka wakafanya hiyo. Na hata mimi mwenyewe nimeshangaa kuona mtandaoni sijui Pelva analalama.
Analalama. Kule ni kulalama, si ndio?
Analalama sijui Maana yeye alifika mpaka location ambayo tulikuwa tunashoot, alifika kule. Unaona, mimi mwenyewe nishangaa kumuona kule. Huyu jamaa vipi? Unaona? Mimi nikajua kuna mambo mengine ambayo anakuja kuongea. Ndio hivyo blaza.
Lakini kwamba ile video alikuwa anatakiwa kushuti yeye na Pelva anavyosema Spy ndiye ambaye ameweka chachu hizo hapo kwamba Pelva anafanya kazi kubwa na ndio maana mnataka kumzima kiivo.
Hapana blaza, kwanza kwenye udirector ama kwenye kazi. Kwanza mimi ambacho nitakwambia hakukuagi utoto.
Yeah.
Tuseme ule ni mdogo wangu wa kazi, hakukuagi.
Yes.
Kila mtu yupo kwenye kazi yake na kila mtu ana maarifa yake kwenye kazi. Kwa hiyo masuala ya kutaka kuzimana hayo hayapo blaza. Kila mtu anakula kwa sahani yake ama anakula kwa urefu wake wa kamba. Ndio hivyo.
Lakini ile ngoma si kama mmeichukua kimabavu kwa sababu nyinyi ni ndoto, ni title kubwa na nini. Hilo swala inawezekana labda mlitumia namna hiyo, si ndio?
Hapana. Unajua nini blaza?
Yeah.
Wanandoto kwanza tupo pale kuchukuliana ngoma za watu. Sisi ngoma ikija kwetu waka tunaifanyia kitu kiku. Ndio maana umeona wenyewe waliamua wabadilishe.
Kubwa.
Wenyewe ndio wamebadilisha. Sio sisi kunyang'anya. Maana ingekote ni kunyang'anyana, labda ungeona sisi ndio tungefika kule location ama kesho yake tuambie bwana Nyambe sasa sikia 1 2 3 tutachukua ngoma. Hapana, haiko hivyo. Na kuhusu ya Spy, sijui Spy ndio kafanya hivyo. Mimi sasa nikajua kwa sababu mimi nimepigiwa simu na Nyambe mwenyewe na tukapanga naye video kila kitu tukamaliza, hiyo kesho asubuhi tukashoot. Kwa mimi sasa nikajua kama Spy ndo kafanya hivyo au vipi. Lakini sidhani kama yeye anaweza kafanya hivyo.
Pelva anawatamani sana, anasema mmemuuzi sana. Yaani alichukia sana kiasi kwamba jana mimi nilikuwa naongea naye, alikuwa anatamani sijui afanyeje, afanyeje. Yaani mmemuuzi sana.
Blaza, unajua nini? Kwanza kwenye mimi ambacho nitamwambia asiwe na moyo kama huo kwenye kazi. Kwa sababu kwenye kazi kuna mambo mengi. Mbona mimi sikuuzika wakati alinyang'anya ngoma ya Rich Kelo No Love, mimi ndo nilikuwa natakiwa niifanye.
Yeye alikunyang'anya.
Mbona yeye kaifanya?
Kwa mmefanya kama kulipizia.
Sasa mbona mimi sijalalama?
Nyie mmelipizia, si ndio?
Wewe umeona mimi nimelalama wapi? Ambako nimefika nikasema oh, kanichukulia ngoma. Na afu ngoma yenyewe ilikuwa ishapanga kila kitu.
Lakini wewe si mtu mkubwa, lazima ukae kimya.
Mtu kubwa nani?
Mtu mkubwa Khasi.
Hapana. Hapana. Unajua kwenye kazi inabidi kulalama lalama sio vizuri. Wewe piga kazi, kazi iseme.
Yeah.
So kulalama kuongea ongea hapana. Piga kazi mwanangu, kazi tu iseme.
Lakini Director Spy kuna namna fulani amekosea, si ndio?
Mimi sasa nikajua kama yeye ndo kafanya hivyo basi atakuwa amekosea. Atakuwa amekosea kwa sababu hawezi ukataka mwingine mtu afeli kwenye kazi. Kwa upande wangu mimi waga sitaki mtu afeli. Kila mtu atoke kivyake.
Atakavyo anakuja na atoke kivyake, ndo navyotakaga mimi.
Kwa huko kuna ile ngoma ambayo ulikuwa unatakiwa kufanya No Love akaichukua mshikaji kibabe.
Sasa mbona yeye kachukua, mimi sijalalama.
Ila ulikaa kimya, ungelalama angesikia.
Hapana, mimi hiyo kitu nishajifunza, mimi sipo hivyo. Mimi sipo hivyo katika kazi.
Kitu kama hicho kisha kukutokea?
Kunitokea kulalama.
Kwamba sio kulalama, kwamba ukataka kufanya kazi alafu director mwingine tofauti na Pelva akaja kuchukua hiyo kazi.
Blaza, ishatokea sana tu mara nyingi.
Sana.
Sana. Sana hapa kambini.
Sasa hizi wewe unaweza ukajiweka kwenye level gani sasa ya director?
Mimi blaza, mimi siwezi nikajiweka kwenye level.
Yeah.
Watu ambao wananiona ndio wenyewe watajaji.
Au sio?
Wenyewe nipo wapi? Wenyewe mimi siwezi nikajua kama mimi niko wapi sasa hivi.
Kazi gani ambayo umefanya ukaona iko kubwa sana?
Kazi ni nyingi blaza ambazo nishashuti. Ya, sasa siwezi nikachagua hii ndio kubwa kwa sababu nikichagua hii wasanii wengine wataona kama hawa ndio wanapendelea zaidi. Kwa hiyo sina
Sasa kupendelea ngoma tu ambayo unaifanya poa.
ngoma nyingi blaza mpaka yani nikisema nianze kuzitaja hapa sijui. Zote mimi naonaga nafanyaga poa.
Basi ushauri wako wa mwisho kwa Pelva ni upi? Yaani unamshauri kama bro.
Ya, sio kama bro.
Kama mshikaji.
Kama mshikaji. Ni hivi. Sote tupo kwenye kazi moja.
Yes.
Na tukiwa kwenye kazi moja, siku zote watu wakiwa kwenye kazi moja haukosaki kidogo mambo kama hayo.
Yes.
Kitu ambacho nitamshauri yeye apige kazi. Ya, kazi ndio waga zinasema, asiseme sana, asiwe mtu wa kuongea sana. Hata akinyang'anywa kazi anatulia, maana atulie tu apige kazi, apige kazi yake.
Akae kwa kutulia.
Sio anaongea sana sijui mimi hivi, hapana. Atulie, apige kazi, waga ndo zinasema. Yani aache kazi ziseme zenyewe.
Kazi ziseme zenyewe. Oya, tuna mtihani wa kumtafuta Nyambe ili aweze kutusanua.